Kwanza ni wakati mwingine ni furaha moja wapo kubwa, sawa. Nina imani kwanza tumeonana ni jambo la kumshukuru Mungu, si ndio? Mimi nadhani sio mgeni sana kwako. Kwani ni mgeni? Sio mgeni. Ningependa ujitambulishe kwa majina ili watazamaji waweze kukujua, alafu tuweze kuendelea na mazungumzo yetu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Rahma Magesa, nimekuja kufanya kazi hapa kwa Mazana, ni mfanyakazi wa Mazana, Saidi Mazana.
Sawa. Jamani, mnavyomsikia jina lake anaitwa Rahma. Ya, kama mnavyomuona ni mfanyakazi wa tajiri wetu bosi, mfanyabiashara maarufu mkoani Kigoma, anaitwa Saidi Mazana. Kwa nini nipo naye hapa na kwa nini nimekaa naye ili tuweze kuongea? Kwa sababu ana mambo mengi sana makubwa ambayo amenipelekea mpaka mimi niweze kuzungumza naye. Kuna jambo moja nataka nikuulize. Wakati naingia ofisini nimeona picha yako kubwa ikiwa ukutani. Kwa nini amekuweka huo ukutani na wapo wafanyakazi wengi mno?
Tunakuwa katika kila mwezi tuna system ya kuweka mfanyakazi bora. Kwa hiyo huu mwezi na hatimaye Mwenyezi Mungu ndo kanipanga kuwa mfanyakazi bora, nikawekwa pale mbele.
Katika wafanyakazi wa Saidi Mazana, mara nyingi kila mtendaji wa kazi baada ya mwezi mmoja anawekwa ukutani, yani anatunukiwa, picha yake inatengenezwa kwa viwango, anawekwa ukutani. Kwa nini wanawekwa ukutani? Ni kwa sababu kwamba anaofanya kazi bora huwa anapewa zawadi, si ndio? Ya, zawadi yake ni kuweka ukutani na huwa wanapewa tunzo. Tunzo zinatoka nchi za nje. Bana, Saidi Mazana ni hatari sana. Anawapa tunzo zao zinatoka nchi za nje. Kwa mwanzo niliwaambia kwamba wafanya kazi wake wanatoka Uturuki, lakini hata na tunzo zenyewe anazitoa pale China pale. Nasikia China. Kwa hiyo Rahma ni miongoni mwa mfanyakazi bora aliopata tunzo, na ndio maana picha yake unaiona ipo ukutani, na hiyo yote ni zawadi kwa kumheshimisha. Na umejisikiaje baada ya kupewa tunzo na picha yako kubandikwa ukutani katika hoteli kubwa sana mkoani Kigoma, Saidi Mazana?
Nimejisikia furaha sana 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 kwa sababu sikutegemea kama nitafika mpaka stage kama hiyo.
Ndio.
Ila nachoshukuru sana Mwenyezi Mungu na wafanyakazi wenzangu pia kwa sababu nafanya nao kazi nzuri sana mpaka nimefikia pale.
Okay. Amefurahi sana kama mnavyomsikia, manake kuheshimishwa, picha yake kubandika ukutani, inatizamwa na viongozi wengi wa serikali, wafanyabiashara wengi maarufu, watu mbalimbali kutoka Kigoma na nje ya Kigoma wanamuona ukutani. Sio swala dogo, ni swala kubwa, na hata mwenyewe tena pia umefurahi. Vile vile Saidi Mazana anaongelewa sana mkoani Kigoma. Naweza nikasema ni mtu ambao jina lake ni kubwa kama chumvi. Manake nikisema sukari kuna wengine wanakunywa chai na wengine hawanywi chai, lakini chumvi hata maskini ataitumia. Wewe unamuongelea vipi Saidi Mazana?
Bosi wetu ni cha kwanza ni mtu ambaye ana, yani ni tuseme sijui niongeleaje. Ila nazungumza kwa machache ambao tunajivunia kuwa na bosi kama yule. Kwanza ni bosi wetu ni mchapakazi kwanza sana. Anapenda sana wafanyakazi wachape kazi sana, na pia ana ushirikiano katika wafanyakazi. Yani hata kama tukiwa na tatizo letu liwe dogo liwe kubwa, yani ni bosi wetu ni mtu mstari wa mbele sana kutusaidia. Ni mtu mwenye roho yani ya huruma sana. Huruma. Maana watu wengi sana wanamzungumzia Saidi Mazana.
Safi sana. Tumemsikia Rahma anavyozungumza, anakuambia ni mtu ambao Saidi Mazana ni mchapakazi mzuri, ni mbunifu, anaongea na wafanyakazi wake vizuri, na ni mtu hana majigambo eh? Yani ni mtu hata ukimuona ujue hata leo baada ya kuonana naye wameniambia kwamba kesho kutwa ndio atarudi kutoka nchini Marekani. Maana sasa hivi hayupo Tanzania Saidi Mazana. Hayupo eh. Na ninaamini nataka niwaambie watizamaji, kesho kutwa atakaporudi kutoka Marekani, basi nitaongea naye na bosi mwenyewe Saidi Mazana, na Watanzania walio wengi watamuona na watamjua. Ni mtu ambaye humble. Yani huwezi kujua kama ni mtu mwenye mapesa yake. Yani ni bosi na ni tajiri. Na wanasema tajiri akifa haozi. Sasa yeye hata ile kunuka hakuna.
Kabisa.
I say, unawaambia vipi watu ambao wanakutizama kwa wakati kama huu? Kuna watu wengi sasa wanakuangalia Rahma. Ni kipi ambacho unachowaambia?
Nachoambia karibuni sana kwa Saidi Mazana.
Product, tuna huduma zote, tuna chakula kizuri sana ambacho sidhani hapa Kigoma ambacho kinapatikana zaidi ya Saidi Mazana. Tuna chakula aina aina yote, tuna juisi fresh. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, na sisi ni wajibu wetu kuwahudumia wateja wetu. Karibuni sana.
Safi sana, tumemsikia sana Rahma alivyo maneno yake aliyoyazungumza, nami pia naongezea. Jamani, karibuni sana kwa Saidi Mazana. Manake Saidi Mazana ndo habari ya Kigoma na ndo habari ya Tanzania. Ehem. Na wewe ulioko pembeni, jitahidi kama umesoma hotel management, kama ni mtu na vyeti, manake Saidi Mazana anachukua watu ambao ni wasomi zaidi. Na vipi kutoka Uturuki mpaka Tanzania, na ukioko Kigoma unaonaje? Kigoma nzuri eh?
Kigoma sasa hivi ni nzuri kuliko ya zamani.
Kuliko ya zamani eh?
Yeah, imechangamka sasa.
Imechangamka. Jamani, turudi nyumbani, kumenoga Kigoma. Anakwambia Rahma imechangamka tofauti na zamani. Kigoma ya kwetu tunasema Kigoma leka tutikite, yaani tunamaanisha Kigoma acha tucheze. Mimi nawashukuru sana, nilikuwa niko na Rahma, ni mfanyikazi bora wa Saidi Mazana ambao kapata tunzo hivi karibuni. Nawe pia jitahidi, fanya kazi bora uweze kupata tunzo kama Rahma. Basi ya mwisho ya kuongezea, tunawaga watazamaji.
Karibuni sana, hamna kingine cha kuongezea ila mnakaribishwa sana sana kwa Saidi Mazana. Karibuni.
Mnakaribishwa sana, karibuni sana kwa Saidi Mazana. Kwa wakati mwingine endelea kufuatilia vipindi vyangu katika channel nyingi tofauti tofauti, hususan za YouTube, katika mitandao ya kijamii. Yeye inaitwa Dany Mo, mwigizaji wa filamu Tanzania.
Naitwa Rahma. Bye.
Bye.